NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tumefika hapa NEMC, mimi kama katibu mtendaji pamoja na viongozi wengine wa Baraza la Sanaa la Taifa. Tumekutana na uongozi wa NEMC na tulikuwa na mazungumzo mazuri. Mnajua tena kinachotokea sasa hivi, kuna enforcement ambayo imetokea kubwa kuhusu mambo ya kelele za baa, kumbi za starehe, makanisa. Sasa unajua unapogusa burudani, kumbi za starehe, unagusa pia Baraza la Sanaa la Taifa ambalo sisi ndio pia wasimamizi wa burudani hapa nchini Tanzania. Lakini ilikuwa ni vizuri sasa kuona namna gani sisi wote NEMC na Baraza la Sanaa la Taifa, sisi wote ni serikali, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tumekutana, tunaona kwamba tunashirikiana vipi ili kuhakikisha kwamba Watanzania, wasanii na wanaofanya biashara waweze kufanya biashara zao, waweze kufanya kazi za sanaa vizuri kabisa, waenjoy maisha ya Tanzania, lakini kwa kufuata kanuni na miongozo na sheria zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo tulikuwa na mkutano mzuri wa mashirikiano sasa, kuanzia sasa namna gani Baraza la Sanaa Taifa tunashirikiana kuhakikisha kwamba vibali vinavyotoka kwenye kumbi za starehe, kuhakikisha kwamba swala zima la miongozo iliyowekwa imezingatiwa. Na sisi wasanii wetu kuhakikisha kabisa kwamba vibali mlivyopewa na Baraza la Sanaa la Taifa, kama kufanya burudani mwisho ni saa 4 au mwisho ni saa 6, mwisho ni saa 8, basi hayo yote yanazingatiwa, na wote tukifanya kazi kwa pamoja kama serikali na kama wananchi wa Tanzania, ndipo tutakuwa tumemsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye nia yake Watanzania waishi kwa amani, kwa furaha, wa enjoy nchi yao ya Tanzania. Kwa ni mwanzo mzuri, na tumekubaliana na NEMC na tumeuta kamati moja, kamati ndogo ambayo itafanya kazi kwa siku mbili kuhakikisha kwamba imeweza kupitia kanuni za NEMC vizuri, kupitia kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa vizuri, na kuona kwamba tunaishauri vipi sasa mamlaka ambayo ni wizara zetu zote mbili, kwamba tunafanyaje kuhakikisha kabisa swala hili la makelele katika nchi ya Tanzania inakuwa sasa sio kelele, iwe hizi kelele iwe ni burudani. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mazungumzo mazuri sana, na tunamshukuru sana mkurugenzi wa NEMC, ametupokea vizuri na mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo Watanzania, msiwe na wasiwasi, wasanii wetu msiwe na wasiwasi. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini na ipo kwa ajili yenu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.